Mkutano mkuu wa dharura wa klabu ya Yanga waahirishwa mpaka hapo baadaye.
Ni sahihi kabisa kwamba mkutano huo umeahirishwa, unatarajiwa kufanyika tena tutakapowatangazia tena.
Tunisia yakutana na rungu rasmi la shirikisho la soka la Afrika, sasa itapishana na CHAN ya 2022. Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Januari 31, 2020, hatimaye Januari rasmi imemalizika. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Uhondo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama kawaida utatimua vumbi weekend hii katika viwanja mbalimbali kuanzia kesho uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba atakuwa dimbani kuonyeshana msuli na wagosi wa kaya Coastal Union. Simba ambao ni vinara wa ligi ambao ni vinara wa msimamo wa ligi wanaingia uwanjani wakiwa na rekodi nzuri ya kutofungwa ndani ya mechi 6 za mwisho, wakishinda mechi 5 na kutoka sare mechi 1. Watakuana na Coastal Union ikiwa ni miongoni mwa timu bora msimu huu. Uongozi wa klabu ya Yanga umeahirisha mkutano mkuu wa dharura uliopangwa kufanyika Februari 16 mwaka huu. Katibu mkuu wa Yanga Dr. David Ruhago ameomba wana Yanga wavute subira mpaka tarehe itakapotangazwa ya mkutano huo.
Ni sahihi kabisa kwamba mkutano huo umeahirishwa, unatarajiwa kufanyika tena tutakapowatangazia tena hapo mwezi wa 5. Sababu kubwa ni kwamba tumeona ni busara uwepo mkutano wenye ajenda mbili, mabadiliko madogo ya katiba pamoja na mkutano mkuu wa kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu. Ulikuwa unalenga kuleta utaratibu mpya wa upatikanaji wa kadi za wanachama. Kwa basically ni kubadilisha, ni kuongeza kipengele tu cha kwa ajili ya kupata kadi za elektroniki. Wawe na amani na ni kwa nia njema limefanyika hili ili liandaliwe vizuri zaidi.
Timu ya biashara ya Mara imejipanga kulipa kisasi dhidi ya timu ya Mwadui FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa Februari mosi mwaka huu baada ya timu ya Mwadui FC kuifunga magoli 2-1 msimu uliopita. Taarifa zaidi.
Ni maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu ya Biashara United Mara ambao ni mwenyeji dhidi ya timu ya Mwadui kutoka kule mkoani Shinyanga. Ikumbuke kwamba katika msimu uliopita timu ya Mwadui ilifanikiwa kuifunga timu ya Biashara United Mara nyumbani na ugenini. Kwa hiyo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kulipa kisasi katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma.
Nimeangalia mechi mingi za Mwadui, nikiangalia nikizifuatilia katika runinga, ni timu nzuri ndio, lakini ile inanipa advantage ni ile inacheza nyumbani. Kupoteza mwaka jana, hiyo tunasema tunaiweka nyuma, hiyo ni historia. Tunasema saizi tuko ready kwao, na ukiangalia preparation yetu tunasema vijana tulikuwa na majeraha, vijana ambao ni watatu wanne ambao hatukwenda nao Lindi huko, hatukwenda nao kucheza na Mungu katika FA. Lakini katika saizi nikiangalia wameanza mazoezi vizuri, nikisema tuko ready nao na nitasema timu si mbaya.
Sisi kama mashabiki tumejipanga kuisupport timu yetu ya Biashara kuhakikisha inachukua pointi 3 muhimu. Kutokana na msimu uliopita timu ya Mwadui ilichukua pointi 6 nyumbani, ilitufunga na ugenini ikatufunga. Ila kwa mwaka huu tumejipanga tunarudisha na sisi pointi 6.
Vijana wako vizuri na wanaendelea na mazoezi kukabiliana na mechi ya tarehe 1. Nafikiri wako fresh kabisa. Mwadui wakubali wasikubali watapoteza pointi 3 hapa.
Maandalizi na majigambo kwa timu ya Biashara United Mara ni kuhakikisha wanashinda mchezo huo dhidi ya timu ya Mwadui hapo tarehe 1 ya mwezi wa pili.
Kutoka kwa Augustin Mgendi huko Mara, moja kwa moja kwa John Kasembe kule mkoani Mtwara. Ana taarifa kuhusiana na Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya Ndanda dhidi ya Alliance.
Mechi hiyo inatarajiwa kupigwa katika dimba la Sijaona na Ngwanda mkoani Mtwara, Ndanda FC wakiwa wenyeji wa timu hiyo. Kocha mkuu wa timu hiyo amesimulia maandalizi ya mchezo huo huku akitoa matumaini kwa matumizi mazuri ya dirisha dogo iliyofanywa na timu yake.
Dirisha dogo limetusaidia kwa sababu tumeingiza sura mpya tano. Sura mpya tano, na nafikiri waliokuja kwenye mchezo wa FA wamewaona baadhi ya wachezaji na kesho watawaona wengine watakuwepo, Na wameleta chachu kwenye timu, wameleta morali kwenye timu, na sasa hivi timu yangu nafikiri itakuwa tayari kupambana katika hii ligi ambayo tunaenda nayo. Na matumaini makubwa kwamba sasa hivi tunaweza tukatoa ushindani unaotakiwa kwa timu ya Premier League. Kwa hiyo mimi matumaini yangu kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu watu hawapishani sana kwa point. Ni swala la wachezaji kujitambua na uongozi wakawa karibu na sisi kutupa misaada ile ambayo tutahitaji, na wachezaji wakajitambua kwamba timu yetu lazima tuiweke mahali pazuri, basi nafikiri tutaitoa kutoka hapa ilipo.
Kikubwa tumekuja kupambana kutafuta pointi tatu na nadhani bado hatujawa kwenye position nzuri hata sisi. Mabadiliko ya timu yetu sio makubwa sana in such. Nadhani tumeongeza kama wachezaji mmoja wawili, lakini kikubwa ni kwamba bado Alliance tuna timu nzuri, na mimi kama nilivyokuambia nimekuja katika dakika ambayo dirisha dogo tayari kwa limeshapita. So kwamba nasema timu tunayo nzuri, kwa hiyo vijana ambao waliopo watapambana au kuhakikisha kwamba Alliance inafanya vizuri.
Ni katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Alliance Football Club wakiwa katika mazoezi yao ya mwisho tayari kabisa kuweza kupambana na timu ya Ndanda hapo kesho wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Kutoka Mtwara kwa John Kasembe. Hapa Dar es Salaam, vumbi la ligi kuu litaendelea. Ni wanajeshi wawili JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea mchezo huo.
Kiujumla Polisi tunawajua ni wazuri, timu nzuri ambayo juzi tu wameifunga timu moja bora Prison, lakini hata hivyo tuseme na sisi tumejipanga vizuri kwa sababu bado tuna mwendelezo mzuri wa matokeo. Kwa hiyo na imani vijana kwa tulivyoandaa basi tunaweza kupata matokeo, na kwa sisi ni muhimu sana kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo na sisi haitakuwa mechi rahisi kwetu.
Tukiangalia zaidi ni mechi ya kesho lazima iwe ngumu, na tukiangalia zaidi kwenye uwiano wa pointi tumepishana ni pointi moja, na ukiangalia JKT wapo kwenye uwanja wao. Yani sisi ni imani yetu kubwa ni mechi ya kesho ni ngumu zaidi.
Naam, na sasa tuwachane na ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Wiki chache tangu kutangaza kujiondoa katika michuano ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani CHAN, shirikisho la soka barani Afrika CAF hii leo limeshushia rungu timu ya taifa ya Tunisia kutoshiriki fainali za michuano hiyo ijayo ambayo itafanyika mwaka 2020. Hatua hii inakuja baada ya Tunisia mwaka jana kutangaza kujiondoa katika fainali za mwaka huu ambazo zitafanyika mwezi Aprili nchini Cameroon. Lakini kama haitoshi, chama cha soka cha Tunisia kimelimwa faini ya dola za Kimarekani 50,000. Leo saa 5 usiku, yani saa chache kutoka sasa, taifa la Uingereza litajitoa rasmi katika Umoja wa Ulaya kufuatia kura ya maoni iliyopigwa na wananchi wake mwaka 2016 ambapo asilimia 52 walichagua kujitoa. Kujitoa kwa Uingereza kuna maana kubwa kwamba mambo mengi hayatakuwa kama zamani, ikiwemo kwenye michezo hususan soka. Makala fupi ifuatayo inatangazia namna ligi kuu England ambayo Mtanzania Mbwana Samatta anacheza itakavyoathirika kwa namna hasi au chanya.
Brexit ni kifupisho cha British Exit, yani kujiondoa kwa Uingereza. Kujiondoa kunakotajwa hapa ni kutoka Umoja wa Ulaya. Uingereza ilijiunga na umoja huu wa Ulaya tangu 1973 wakati wa Umoja wa Kiuchumi ambao baadaye ukageuka kuwa Umoja wa Ulaya. Harakati za kujitoa zilianza kushika kasi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2010 nchini humo, ukiongozwa na kiongozi wa chama cha upinzani Conservative ambaye alikuwa ni kiongozi wa upinzani bungeni David Cameron. Chama chake kiliposhinda, Cameron alikuwa waziri mkuu na Juni 2016 kura ya maoni ikapigwa na wananchi wakachagua kujitoa, ambako leo hii ndio siku yenyewe. Suala la kwanza ni suala la uhamiaji. Kabla ya kura ya maoni, Cameron aliorodhesha mambo kadhaa ambayo alitaka yarekebishwe ili kuibakisha Uingereza, ikiwemo sera ya uhamiaji. Ni suala hili la uhamiaji ndilo linachukuliwa kuwa majanga makubwa zaidi kwa EPL baada ya Brexit. Ndani ya Umoja wa Ulaya, raia wa nchi wanachama wanaruhusiwa kusafiri bila shida yoyote, lakini kujitoa kwa Uingereza kutamaanisha kwamba sasa mchezaji kutoka Umoja wa Ulaya atapitia changamoto sawa na mchezaji kutoka nje ya Ulaya anapotaka kucheza Uingereza. Swala la pili, kabla ya Brexit wachezaji wote kutoka Umoja wa Ulaya walikuwa huru kucheza kwenye EPL pasi na kutafuta vibali vya kufanya kazi nchini humo. Baada ya mchakato huu watalazimika kutafuta vibali, kitu ambacho ni mchakato mgumu sana. Swala la tatu ni kunufaisha wazawa. Chama cha soka cha England kinaamini kwamba Brexit itasaidia sana kuvifanya vilabu viwape nafasi wachezaji wazawa kutokana na ugumu wa michakato ya uhamiaji na vibali vya kazi.
FA inaamini kwamba wachezaji wengi wazawa wakipewa nafasi hii itasaidia kufanikiwa kwa timu yao ya taifa. Lakini hata hivyo, bodi ya ligi ya nchi hiyo inapingana na wazo hili, ikitaka kusiwepo na wazo la kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni kwa sababu hakuna uhusiano wa kutofanikiwa kwa timu ya taifa. Namba 4 ni kushuka thamani kwa pauni. Tangu kutangazwa kwa Brexit, thamani ya fedha ya Uingereza pauni imekuwa ikishuka thamani kila siku. Kwa sasa pauni moja ni sawa na euro 1.18, ili hali ilikuwa euro 1.43 mwaka 2015 kabla ya Brexit kutangazwa. Kushuka thamani kwa pauni kuna maana kwamba vilabu vya EPL vitakutana na wakati mgumu katika kutawala soko la kimataifa la wachezaji na makocha wa kigeni.
Hiyo madhubuti kabisa ikisoma kwako na Hashim Ibwe. Tukapate break, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya soka ya wanawake ya Tanzania chini ya miaka 20 imekamilisha ratiba ya maandalizi leo jioni kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Uganda wa kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia baadaye mwaka huu. Kikosi hicho kimefanya mazoezi katika uwanja wa Lugogo mjini Kampala, ambapo ndio utatumika kwa ajili ya mechi hiyo ya marudiano. Tanzania chini ya kocha mkuu Bakari Shime wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na uongozi wa magoli 2-1 waliopata wakati wa mechi ya mkondo wa kwanza hatua ya awali, hivyo watahitaji kulinda ushindi huo au kutoka sare. Waamuzi kutoka Burundi ndio watakaochezesha mtanange huo. Ujumbe wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ukiongozwa na mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi amewasili mkoani Rukwa na kukagua uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga ambao wanatarajiwa kuchezwa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu, na kesho wanataraji kuwasilisha taarifa hiyo kwa serikali mkoani humo. Hii hapa ripoti ya Sami Kisika.
Salumu Madadi akiongozana na msaidizi wa ofisi ya katibu mkuu TFF Mohamed Mkangara, mara baada ya kuwasili mjini Sumbawanga, wakafika ndani ya dimba la Nelson Mandela kujionea hali halisi ya uwanja huu, huku akiahidi kufanya ukaguzi kwa mara ya pili Jumamosi hii asubuhi.
Kawaida yetu tunapokuwa na mashindano haya kuhakikisha maandalizi yanafanywa mapema. Kwa hiyo nimekuja kufanya inspection, nitakachokiona au nilichokiona nitatoa taarifa kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa maana yeye mwenyewe kwanza binafsi anafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha fainali hizi zinakuja Rukwa, lakini anafanya juhudi kubwa sana za mawasiliano mara kwa mara. Kwa hiyo tumpe kwanza yeye taarifa ya tulichokiona, marekebisho yanayohitajika, kisha tutakuja kwa public kutoa taarifa hiyo.
Azam TV tumekwisha kufanya mawasiliano nao, tayari wameonyesha sapoti kubwa sana, kwa sababu wao wakiwa wadau wakubwa wa mashindano haya, tayari tumekwisha onesha kwamba wameshaonesha nia njema kabisa kutusapoti kuhakikisha kila tukio linafanyika. Tutatumia mashindano haya kutangaza vivutio vya utalii, kwamba vivutio vya utalii vilivyoko ndani ya mkoa wa Rukwa vitakuwa exposed, vitaoneshwa, vitatangazwa kupitia mashindano haya.
Baada ya viongozi hao wa TFF kuwasilisha taarifa na maoni yao kwa serikali mkoani Rukwa Jumamosi hii majira ya mchana, wanatarajia kufanya mkutano na vyombo vya habari kuelezea juu ya maandalizi ya shirikisho hilo katika mchezo huo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup unaotarajiwa kufanyika Mei 30 mwaka huu. Sami Kisika, Azam Sport.
Sumbawanga hiyo kumenoga fainali ya Azam Sports. Bondia Salim Mtango ameshinda pambano la kimataifa la UBO dhidi ya Soria Tatakum raia wa Thailand baada ya kumpiga kwa knockout, technical knockout kunako raundi ya 7 ya pambano hilo lililofanyika muda mfupi uliopita kwenye uwanja wa Mkwakwani huko Tanga. Pambano hilo lilikuwa na mvuto wa aina yake licha ya mvua kubwa kunyesha uwanjani hapo.
Salum Mtango huyo. Vijana wa Tanga wamepania, Mwakinyo alifanya vizuri na sasa ni Salim Mtango. Kuelekea dabi ya Madrid kesho kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu, kikosi cha Real Madrid leo kimefanya mazoezi mepesi kujiweka sawa na mchezo huo, mazoezi ambayo yameshuhudia kurejea kwa nyota wake Eden Hazard ambaye amekuwa nje ya uwanja kwa wiki kadhaa, sambamba na Gareth Bale ambaye amekuwa akihusishwa na kutimkia Spurs kabla ya dirisha kufungwa usiku huu. Tangu Mbwana Samatta ajiunge na timu ya Aston Villa, timu hiyo imejizolea mashabiki wengi sana nchini Tanzania, kwani nyota huyo ni nyota wa kwanza kucheza EPL kutoka kwenye ardhi hii. Achilia mbali mashabiki wa hapa Tanzania, wapo mashabiki waliofunga safari mpaka mjini Birmingham kumshuhudia Samatta akicheza mchezo wake wa kwanza. Miongoni mwa mashabiki hao ni huyu.
Wahuni, nimekuja kumtafuta Samatta simuoni, lakini hata hivyo fujo sio mimi.
Hii imeamsha hamasa ya juu kwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ambaye amevutiwa zaidi na uzalendo wa shabiki huyu na kuamua kumpa ubalozi wa hiari kwenye mtandao rasmi wa Instagram. Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na Bongo Zozo, vipi ameupokeaje ujumbe huu?
Yani nimepewa heshima fulani, nasikia raha sana, yani nasikia kwamba yani nimepewa heshima fulani, yani kubwa sana. Mimi nimekaa hapa Tanzania miaka zaidi ya 20 hivi, alafu kitu cha kwanza nilichojifunza nilivyokuwa Iringa, nilivyokuwa kijana mdogo, ni heshimu wazee, na imenisaidia sana katika maisha, katika biashara imenisaidia sana, na leo nasikia wazee wanarudisha heshima kubwa maradufu. Kwa hiyo nasikia raha sana, nasikia kwamba basi halali kabisa na natangaza Tanzania kwa furaha yote, yani kukaribisha watu nikiwa Aston Villa, nikiwa popote pale natangaza Tanzania halali kabisa, yani nivutia sana watu waje kuona hii nchi ilivyo nzuri, yani ilivyo na watu wema sana, ilivyo kwa salama ya basi. Kwa yote nasikia raha na natoa shukrani ya dhati kweli kweli. Haya basi, mimi Bongo Zozo Fujo Siamisa.
Mpango wa kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo kwa watoto wadogo hapa nchini, shirika la Compassion limetoa vifaa vya michezo mbalimbali kwa watoto wanaotoka katika mazingira magumu kwa lengo la kuendeleza na kutimiza ndoto zao. Hafla ya ugawaji wa vifaa hivyo imefanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo zaidi ya watoto 300 wamekusanyika pamoja kwa lengo la kupokea vifaa hivyo ambavyo vitawasaidia katika mazoezi na mashindano mbalimbali ambayo watakuwa wakishiriki.
Kwa hiyo tunaamini mtoto anaweza, sio wote wanaofanikiwa kwa kupitia elimu, formal education, lakini wako ambao watafanikiwa kwa michezo, vipawa. Kwa hiyo pia tunaibua vipawa vya watoto, na ndio maana siku ya leo tumegawa hivi vifaa vya michezo. Lakini pia tunaamini katika ujuzi. Kwa hiyo tuna vijana wengi na watoto ambao wanaingia kwenye different vocational studies ili waweze kutoka katika umaskini. Tunataka kila mtoto aseme ninapendwa, ninalindwa na ninajulikana.
Tumenunua vifaa vya kutosha. Kwa hiyo sasa tuna timu 28 zinazotumia hivi vifaa za wavulana wakubwa na wadogo, wasichana wakubwa na wadogo, na tayari tumeshaanza kuona matunda. Hata baadhi ya wasichana wanacheza kwenye timu mbalimbali za Morogoro kama ya polisi, ya netball na zingine. Ni matumaini yetu kwamba baadaye tutakuwa na wachezaji wengi Simba, Yanga na timu kubwa zile za kimataifa.
Morogoro ndio chimbuko la vipaji vingi kwa soka la Tanzania. Kwa na sisi tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunaandika miradi mingi kuhakikisha watoto wanaendelea mbele na wanafanya vizuri katika masuala ya michezo, sio football tu, hata netball na michezo mingine kama riadha, michezo.
Sana PF mkuu wetu wa kituo kwa kuweza kutuletea vifaa hivi, kwa kuwa vitatusaidia katika michezo na kujenga mwili kiafya.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa tunaelekea kwenye sherehe ya kuumaliza mwezi Januari. Usiku mwema.